Kutoka 101.5 Iringa, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Baraza la madiwani katika halmashauri ya mji wa Mafinga leo limeketi kujadili makisio ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 23.3 zimepitishwa na baraza hilo. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mafinga Frederick Kayombo anasema bajeti hiyo inalenga kutatua changamoto za msingi kwa wananchi wa mji wa Mafinga sanjari na kuwalipa posho wenye viti wa mitaa pamoja na wenye viti wa vijiji.
Rasimu ya bajeti ambayo tumeipitisha kwenye mkutano wa baraza la madiwani ina jumla ya shilingi bilioni 23.3, na bajeti hii imelenga katika kwenda kutatua changamoto za msingi kwa wananchi wa mji wa Mafinga. Tumekuwa tukiwalipa posho kidogo shilingi 30,000 mpaka 50,000 kwa mwezi wenye viti wa mitaa pamoja na wenye viti wa vijiji. Fedha hizi tulikuwa tunazitoa katika fungu la kutoka serikali kuu ambayo linaitwa GPG au General Purpose Grant. Fedha hii ilikuwa ikija asilimia 20 tulikuwa tunapeleka katika vijiji na mitaa yetu ambapo tulikuwa tunaweza kuwalipa wenye viti wa mitaa na vijiji. Lakini baadaye serikali ilikuja na maelekezo tofauti. Kwa hiyo sasa tukaona kwa sababu mwaka huu tunaoenda nao ile fedha haikuja tena, ilikuwa serikali imeelekeza kwenye maeneo mengine. Basi tukaona kwa sababu tunafanya nao kazi vizuri na tunashirikiana nao katika kuleta maendeleo ya wananchi, basi tuwatengee japo kiasi kidogo ambacho tutaendelea kuwalipa posho za kila mwezi.
Jolistic Soma, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga, anasema wenye viti walikuwa wanalipwa fedha kidogo, lakini baadaye iliwashinda kutokana na kutokuwepo kwa bajeti. Hivyo kwa sasa wametenga bajeti kwa ajili ya wenye viti hao.
Tulikuwa tunawalipa wenye viti kidogo, baadaye ikatushinda kwa sababu haipo kwenye bajeti. Lakini tilipu hii ni mwanga sasa mkubwa, tumeonyesha kutenga kabisa kwa hawa watu, lazima tuwajali. Na kimsingi mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio serikali yenyewe, sababu sisi sote tunategemea huko, tutokee huko. Na ukisikia kuna amani ya kutosha tunatokea kwenye serikali za mitaa. Serikali ya mtaa ikitulia, kila jambo linakuwa limekaa vizuri.
Na diwani wa kata ya Isalavanu Charles Makoga amelipongeza baraza la madiwani na uongozi mzima wa halmashauri hiyo kwa kuona umuhimu wa kuwalipa wenye viti, kwani wao ndio msingi wa mapato ya halmashauri hiyo.
Uchumi mwingi uko kule chini kwa wenyeviti wa mitaa, na wale walikuwa hawapati chochote, manake ilikuwa inawakatisha tamaa. Wanafanya kazi kubwa, lakini hakuna kitu wanachopata. Wanasimamia miradi, mambo mengi na kukusanya michango mbalimbali, lakini walikuwa hawapati chochote. Lakini kwa kuanzia sasa bajeti ya 22/23 wataenda kupata posho. Hii posho itakuwa ni kichocheo. Hata kama anapata posho sio kubwa, ni kidogo, ni kichocheo ya kwamba sasa wamekumbukwa.
Ni hitimisho la baraza hili la madiwani katika halmashauri ya mji wa Mafinga ambapo wamepitisha bilioni 23 katika utekelezaji mbalimbali wa miradi ya halmashauri hii, ambapo miradi mingine itakayotekelezwa ni yale yanayotokana na mapato ya ndani. Kutoka katika ukumbi huu wa halmashauri ya mji wa Mafinga, mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.